Kuomba, kuna fungu ambalo nalipenda kulirudia sana, ili kwamba tunapoingia wakati wa mahubiri, wakati wowote, sio leo pekee, tuwe kwa umakini wa namna fulani. Katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 6, na mtu ambaye ako na kitabu cha Pambano Kuu ama The Great Controversy anisomee pages 518 paragraph number 2 ambayo inasema the scripture declares that upon one occasion. Ni kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 6. Najua tunajua hili fungu, lakini lisomwe,
Inasema hivi Ayubu 1:6: Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzunisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
iseme. Ah, twende. Eh, acha kidogo.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa siku moja wana wa Mungu wameenda kujihudhurisha mbele ya Mungu. Wana wa Mungu kwa hiyo context ni kina nani? Ni kina nani? Ni binadamu? Ni binadamu? Walikuwa ni malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Biblia kuna mwana wa Mungu wa pekee ambaye ni mzaliwa Yesu Kristo. Kuna malaika ambao ni wana wa Mungu kwa uumbaji, na kuna binadamu ambao ni wana wa Mungu kwa adoption, kufanyika. Maana yake tulikuwa wana wa Mungu kwa uumbaji, Adamu alikuwa mwana wa Mungu kwa uumbaji, lakini baada ya kutenda kwa dhambi tunafanyika kuwa wana wa Mungu kwa adoption. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwa hivyo malaika wameenda kujiwasilisha mbele za Mungu, lakini miongoni mwao nani alionekana? Nani alionekana? Swali lililo nalo ni je, wana wa Mungu ambao ni sisi tunapojileta mbele ya macho ya Mungu, kuna uwezekano shetani au miongoni mwetu? Kuna uwezekano?
Naam.
Haya, Roho Nabii inasema nini? The scripture declares that upon one occasion 518 paragraph number 2 ama paragraph number 1.
Hiyo ni GC 518.
Yeah.
518. Paragraph number 2.
Ehe.
Na inaanza na kusema where there is no special effort.
Ehe.
Oh, ni paragraph 3.
Paragraph number 3, barikiwa.
Haya. Inasema the scripture declares that
Ehe. Kwamba Biblia inasema kwamba
upon one occasion
kulitokea siku moja ama nafasi moja
when the angel of God came to present himself before the Lord,
wakati ambapo malaika walienda kujiwasilisha mbele ya Mungu,
Satan came also among them,
na shetani na yeye pia akaonekana kwamba alikuja pamoja na wao.
not to bow before the eternal King,
Shetani hakuja kumwabudu Mungu,
but to further his own malicious design
malicious desires, lakini kwa lengo la kuendeleza shughuli zake ambazo ni shughuli za ukaidi. Ehe,
against the righteous.
dhidi ya wale walio watakatifu. Twende.
With the same object,
Akiwa na lengo hilo hilo,
he is in attendance when men assemble for the worship of God.
akiwa na lengo hilo hilo, shetani bado anakuja kuhudhuria kila watu wanapokusanyika ili kumwabudu Mungu,
Though hidden from sight,
ijapokuwa amefunikwa kwamba hatuwezi tukamtazama kwa macho yetu.
he is working with all diligence to control the mind of the worshippers.
Anafanya kwa bidii zote kuweza kudhibiti na kucontrol akili za waabudu. Ehe,
Like a skillful general,
kama jenerali mwenye ujuzi
he lays his plan beforehand.
anapanga mipango yake kabla ya siku ama kabla ya tukio.
As he sees the messenger of God searching the scriptures,
Sasa sikiza hii, nilisoma hii kanishtua. Anapoona mtumishi wa Mungu akitafuta Biblia ama akichunguza Biblia ama anaposoma Biblia,
he takes note of the subject to be presented to the people.
anaandika note ya kila kitu ambacho kitafunzwa kwa hao watu.
Then he employs all his cunning
Ehe, maliza.
and shrewdness so to control circumstances that the message may not reach those whom he is deceiving on that very point.
Mhm. Aha. Very point. Asante, barikiwa kwamba labda kwa wale ambao wameniona, unaweza ukaniona wakati mwingine nimefungua Biblia, labda hata kuna simu, kuna kitu nilikuwa na confirm tayari. Shetani ako na notes, anajua nini tutakachokisoma, anajua ni mtu yupi ambaye akisikiza huo ujumbe itamsaidia, na kwa hivyo tayari wewe umeketi, wewe hujui ni nini tunakuja kusoma, maana yake sijasema, shetani tayari anajua. Kwa hivyo kwa mbinu hizo, kama anajua kwamba wewe ukisaidika ama ukisikia ujumbe utakuokoa.
Shetani atahakikisha kwa kila mbinu, kabla huu ujumbe uletwe, mtoto amelia, simu ilisahau kuweka flight mode imepigwa, utajisikia kujikuna, utasikia tu shughuli shughuli, ili kwamba angalau utoke kwa njia yoyote, usishike huo ujumbe, ili kwamba asipate kuokolewa mateka wake. Wapenzi, mkijua hivyo na mimi nikijua hivyo, utaruhusu mtoto wako acheze kanisani?
Hapana.
Simu yako utairuhusu ikuwa on?
Hapana.
Utalala?
Hapana.
Kwa hivyo wapenzi, nimesema tu kwamba tuanzie na utangulizi kwamba it is a life and death issues we are dealing with. Kwa hivyo ukiona ulale kwamba uende ukakubali kwamba shetani akutumie. Kama utaruhusu watoto wako wacheze, kuna uwezekano shetani ambaye ako hapa umekubali kwamba watoto wako watumike na yeye. Lakini ombi langu kwamba wapenzi, kwa muda wa takriban dakika 30, ni saa ngapi? Saa 6 na dakika ngapi?
43.
Na 43. Kwa takriban dakika 30 na haidi tutakuwa tumemaliza. Kwa hivyo naomba tafadhali, omba na mimi na wewe ujiweke tayari kwamba usisumbuke, usisumbuliwe na usikuwe na kitu chochote ambacho kitaconfuse akili yako. Wacha tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu, asante kwa uaminifu wako. Tunaenda kusikiza ujumbe wako. Ujumbe huu mimi siwezi nikausema, wala mimi mwenyewe sina kitu chochote kinachoweza kuwafaidi. Ombi langu ni kwamba jinsi nilivyo dhaifu, katika udhaifu wangu huacha nguvu yako ikaonekane. Zungumza na wana wako jinsi watakavyoelewa. Nishushe mavumbini Bwana, bali Kristo apate kuinuliwa. Andaa mioyo yetu, wacha malaika wako watakatifu wakatuzingire na kutulinda, ili kwamba shetani asipate nafasi ya kuchukua kweli hizi ambazo ni za muhimu wakati huu. Ili ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Asante. Ni kitambo nikikuwa hapa, nadhani ni mwaka uliopita, na yapo mambo tuliyojifunza na yapo ambayo tutajifunza siku ya leo. Sijui nitakuwa na muda kama kuna nafasi nyingine, lakini nataka kwamba tukaweze kuweka hatua na msingi fulani ambao utatusaidia sana, hasa Ukristo na afya. Somo la leo nataka tujifunze the relationship of salvation and health, ama health for salvation. Uhusiano upi upo kati ya kuokolewa na afya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na naomba msomaji unisomee Mika 5:5. Hebu soma. Atawaondoshea wakati huo.
Kitabu ni kile cha Mika 5:5.
Mika 5:5.
Inasema hivi Mika 5:5. Na mtu huyu
Na mtu huyu atakuwa,
atakuwa amani yetu
mtu huyu, shika hiyo point, mtu huyu atakuwa amani yetu wakati
wakati Mwashuru atakapoingia katika nchi yetu na kukanyaga majumba yetu, hapo mtaondokesha wachungaji 7 juu yake
na ndiyo ndipo mtakapoondokeshwa wachungaji 7 juu yake na wakuu wanane.
na wakuu 8.
Tulia. Tunajua kwamba kuna mtu anayezungumzwa ambaye atakuwa amani kwetu, lakini zaidi Biblia inaenda zaidi kutueleza ni wakati gani huyu mtu ataondoshwa na atakuwa amani kwa namna gani. Tunajua kwamba wakati Mwashuru atakapokuja na kuyakanyaga majumba yetu, ndipo ataondoshea wachungaji 7 na wakuu wanane. Kwa kifupi tu ni kwamba huyu mtu anayezungumziwa katika mstari wake wa pili na watatu inazungumzia Yesu Kristo. Thibitisha. Soma mstari wake sijui wa pili, anzia pili.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwako tangu zamani za kale.
Bali wewe Bethlehem, ndiyo nani? Barikiwa, barikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ewe Bethlehemu Efrata, mji ulio mdogo, kutoka kwako kutatokea atakayekuwa mtawala. Kwa njia nyingine na kwa kifupi ni kwamba mtu huyu anayezungumziwa kwamba atakuwa amani kwetu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatosha ama tuweke labda, wacha niseme haya kwa wale wanaoandika. Ukisoma kitabu cha Luka 2 mstari wa 14 inasema wakati ambapo Yesu Kristo anapozaliwa tu, malaika wanapoimba wanasema utukufu juu kwa Mungu na amani
Watu.
kwa watu wote. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 9:6, najua tunaisoma, inasema Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inazungumzia Yesu Kristo kuwa ndiye mtu anayezungumziwa. Asante, tuko Mika 5:5.
Naam.
Na mtu huyu hatakuwa amani kwenu wakati Mwashuru atakapokuja katika nchi yenu na kuyakanyaga majumba yenu, ndipo atakapoondoshea wachungaji saba na wakuu wanane. Kwa kifupi ni kwamba hekima amejenga juu nyumba yake na amejenga juu ya zungumzo ama juu ya misingi ngapi?
Saba.
Misingi ngapi? In other words, it refers that kwamba Yesu Kristo anapojenga kanisa lazima likuwe na vitu hivi.
Saba.
Number one, seven pillars of the faith. Ndio wanaitwa wachungaji saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msingi wa imani wetu umejengwa na hekima. Hekima ni nani kwa Biblia? Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo wakati Mwashuru anapokuja katika mashamba yetu na kuyabomoa bomoa, ndipo anaondokesha misingi saba na wachungaji ngapi?
Nane.
Wachungaji nane. Misingi ama wachungaji saba na misingi ngapi? Na nashukuru Mungu kwamba the 2300 days the sanctuary ni mojawapo wa misingi. Amen. Amen. Kwa hivyo hatujakosea, tunarudi katika misingi.
Amen.
Kwa hivyo hatutarudi katika misingi pekee, bali tunarudi pia katika zile sheria nane za afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwamba katika mtandao na katika kufuata na kuzungumza na ndugu hapa, najua mmekuwa mkisoma misingi ya imani sana. Wacha leo tuangalie wakuu nane, wakuu nane, wakuu nane, the eight principal men. Acha niulize swali. Mtu ambaye ni mkuu ni mtu wa namna gani? Mtu ambaye ni mkuu ni mtu wa namna gani? Kwa macho ya dunia ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu mwenye uwezo. Kweli ama uongo?
Kweli.
Kweli ama uongo?
Kweli.
Haya basi, tuchukue mfano. Rais ni mtu mkuu. Rais akisema kuja, wewe kama mtu wa kawaida utacheka, si ndio?
Hapana.
Utarudi, utakimbia, utafanya nini?
Hapana. Hapana. Naenda.
Kwa hivyo mtu mkuu ina maana kwamba he doesn't suggest, he commands. Mnapata ninachokisema?
Naam.
Kama mimi ni mkuu na basi labda nyinyi wafuasi wangu ama nyinyi mko chini yangu, ninaposema njoo unakuja, nenda unaenda, fanya una.
Unafanya.
Mfano mzuri ni pale ambapo Yesu anapozungumzia kuhusu the centurion servant ambaye anaponywa. Anasema, centurion anasema mimi ni mtu mkuu niliyewekwa akinda, na naambia mmoja njoo, ana nenda. Asante. Kwa hivyo wakuu wanane, they are the commanding principal men. Wanachosema it is strictly as it is. Lakini labda wacha nikaweze kuweka msingi. Wapenzi, wakuu wanane, kama ilivyo misingi saba ya kanisa, mtu yeyote asiyojiweka katika kuwatii na kufuata, uzima wa milele hauna. Hata maisha ya hapa unateseka hapa na unateseka mbinguni. Na hiyo mbinguni kwa sababu utakanyanga utachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nieleze wapenzi.
Amen.
Health message, wakati tunafunzwa kwamba usile hiki, usivalie hivi, usiende hivi, mambo haya yote wakati tunapoambiwa, watu wengi imekuwa kwamba Wasabato wanaposikiza kwamba ni siku ya afya, wengi wanakuwa sasa hiyo ndio siku tunaambiwa tusikule nyama. Huyo tunajua ni maziwa anakuja kusema tusikunywe. Huyo anajua ni maji. Lakini wapenzi, nataka nionyeshe kwamba it is so serious. It is so serious that the eight laws of life, ikiwa hatutazifuata hata amri za Mungu tunazodai tumezifunza, tunazitunza, hatutunzi hata moja. Wacha nianzie na hapo, alafu tupige hatua mbili tatu niwaonyeshe kwamba hakuna binadamu yeyote ambaye atakayefika mbinguni ambaye anashika hizi sheria nane za afya. Na niwaonyeshe kwamba the 144,000 kitakachowawezesha kupitia shida ambayo hakuna binadamu mwingine amepitia ni kwa sababu lazima wakuu nane wameweza kusimama. Lakini kabla niende hapo, enda kwa Counsels on Diet and Foods, page 17 paragraph number 4. Unapofika hapo, acha nieleze wakati Mwashuri atakaposimama. Mwashuri ni nani? Uwe za sheria.
Mwashuri ni nani? Katika uchunguzi wangu wa Biblia inaniambia kwamba Mwashuri, jina lingine la Mwashuri ni Mbabeli. Assyrian kingdom is the Babylon kingdom. Mnanielewa ninachokisema?
Naam.
Mnanielewa? Kwamba Mwashuri ni mtu wa Babeli. Hata nithibitishe. Msomaji, tulikuwa Mika 5:5.
Naam.
Rudi 5:7. Sikiza. Nimrod alikuwa mfalme wa wapi? Nimrod. Tunamfahamu?
Naam.
Mfalme wa ambaye alianza kutawala Babeli.
Babeli. Babeli.
Hiyo ni katika kitabu cha Mwanzo ukisoma kutoka 10 na 11. Tunaona Nimrod. Sawa, nisomee 5:7.
5:7 inasema hivi, na haya mabaki ya Yakobo ya
Ndiyo, anzia tulikuwa 5:5, anzia 6 tukishuka tu.
6 inasema nao wataiharibu nchi ya Ashuru kwa upanga.
Nao shika, shika, shika. Wakati ambapo anawaondoshea wachungaji saba na wakuu wanane, nao si Mwashuru amekanyanga nchi, si amekanyanga?
Naam. Naam.
Nao watakaopewa wachungaji saba na kupewa wachungaji saba na kupewa wakuu wanane, nao wataiharibu nchi ya Ashuru, wataiharibu Babeli. Twende kwa upanga,
Na nchi ya Nimrod katika malango yake
Na nchi ya Nimrod katika malango.
yake.
Wacha nieleze wapenzi, Babylon, maana ya Babeli ni mchafuko, kuchanganyikiwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Hii ni misingi tu.
Naam.
Babylon ni kuchanganyikiwa. Kwa hivyo wakati ambapo kanisa la Mungu linapoamshwa kwa misingi saba, wakati ambapo kanisa la Mungu linaamshwa kwa wakuu wanane, sheria nane za afya, wanaanza kuangamiza Babeli. Hebu nieleze. Mnajua Babeli, kati ya misingi ambayo imefanya Babeli kuinuka na kuwa mahali ilipo, number 1 ni kwa sababu ya uchawi. Kwa sababu ya nini?
Uchawi.
Kwa sababu ya nini?
Uchawi.
Ninaposema uchawi, simaanishi uchawi ule ambao labda tunaujua kijijini. Namaanisha uchawi wa madawa, mahospitali na hizi hospitali tunazoziona zinazouza dawa ambazo tutakuja kuzielewa labda wakati fulani. Mnanielewa ninachokisema?
Naam.
Hamjanishika kwamba uchawi umeinua Babeli, na nitakuonyesha katika Biblia kwamba Babeli inajulikana kwa uchawi, mahospitali, dawa mbovu, afya mbaya, uongo. Kwa hivyo huo ni uchawi wa Babeli. Na pia ili nithibitishe zaidi, nataka nikaweza kusema kwamba Babeli ni mchafuko. Hebu shika hiyo point sasa. Point ya pili. Wapenzi, nina uhakika 100% kwamba wakati wa mchungaji kuinua hiyo misingi katika ulimwengu wakati huu umefika. Unajua kwa nini? Kama basi inainuka wakati ambapo Mwashuri anapokanyanga nchi yetu, Mwashuri anapokanyanga mahali tunapoishi, mimi tayari nimeona Mwashuri amekanyanga. Hebu nipeane mfano mmoja. Babeli. Babeli ya kiroho ni dini ya Kiroma na upapa. Wakati huu ndio wakati ambapo wameleta one of the greatest confusions, the second greatest confusion next to the big one. Shika hiyo kwamba imeleta the first greatest confusion next to the big one, the last act in the drama. Ya kwanza ambao wameleta saizi ni kwamba mimi kama mwanaume baada ya kumaliza kuhubiri naweza nikaona huyu ndugu nimwambie na ndugu na smart, nipe namba yako. Mnanielewa ninachokisema? Kwamba mwanaume anaweza akamchumbia mwanaume mwenza, mwanamke anaweza akamchumbia mwanamke mwenza.
Mwenzake.
Kwa hivyo wamevunja ndoa. Hiyo ni the greatest confusion kwa dunia wakati huu. The next greatest confusion inayofuata ni sabato ya Mwenyezi Mungu. Na kwa nini? Mungu alianza kubariki ndoa alafu akaingia katika nini? Kwa hivyo sasa hizi wameharibu ndoa, unatarajia watakuja wapi?
Sabato. Kwa Sabato.
Mfano, Adamu alipoumbwa alipewa mtihani. Mtihani wa nini? Wa chakula. Mtihani wa nini?
Wa chakula.
Mtihani gani?
Chakula.
Wakati wa Danieli, mtihani wa kwanza ni gani?
Chakula.
Yesu Kristo anapokuja duniani, mtihani ni gani?
Chakula.
Wapenzi, Biblia na historia ya Biblia Inaenda sawa kabisa pasipo na kukosea. Na ikiwa wewe ni mtu anayesoma historia na kuchunguza maandiko, unaweza ukajua kwamba hiki kilifanyika wakati huu na haya ndiyo yaliyojiri. Basi hiki kimefanyika, na kwa hivyo hiki kama kimefanyika, kinachofuata tunajua ni hiki. Wapenzi, hatuna muda duniani. Kama wameharibu ndoa, tunaweza kuwa na uhakika kabisa kwamba kinachofuata ni nini? Ni nini?
Sabato.
Wacha sasa nikuonyeshe jambo lingine. Katika kitabu cha Luka 17:26, Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku za watu.
Zake mwana wa Adamu.
Walikuwa wanafanya nini siku za Nuhu?
Walikuwa kila na kunywa, wakiona kuolewa.
Na hebu tuulizane. Kwa hebu niulize tu wapenzi, mnafikiria kwamba wakati wa Nuhu kazi pekee ilikuwa hakukuwa na kusafiri, hakukuwa na kulima, hakukuwa na kufanya biashara, ilikuwa ni kukula na kukunywa? Mnafikiria ndiyo kazi pekee kwamba ukizaliwa kazi yako ni kukula, kukunywa na kuoa? Hiyo ndio kazi. Lakini inakuwaje basi Yesu ameamua peane mifano hiyo pekee, kula, kukunywa, kuoa, lakini ikifika wakati wa Sodoma anasema pia kujenga.
Kuolewa.
Tutaona hivi na maana gani? Nipe habari msomaji.
Inasema hivi 17:26, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Ndio? Kwa nini?
Walikuwa wakila na kunywa, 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 walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Walikuwa wakila na kula na Ndio. Ndivyo vile.
Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
Ndio. Twende.
Lakini siku ile Lutu aliyetoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni.
Asante, achia pale. Wapenzi, sijui kama mmejua wakati wa Lutu hajataja walikuwa wakioa na kuolewa. Mmejua hilo?
Naam.
Mmejua hilo?
Naam.
Ama mtafuata Biblia zenu? Acha nikueleze. Wakati wa Nuhu anasema walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na, lakini wakati wa Lutu wamesema walikuwa wakila na
Na kunywa, kuolewa, kunywa,
kupanda
kupanda na kujenga, kununua, kuuza.
na kujenga, kununua na. Hebu sasa nikueleze, kati ya Nuhu na Lutu lipi lilifanyika kwanza? Ni nani aliyekuja kwanza?
Nuru, nuru.
Nani aliyekuja kwanza? Acha nikueleze. Wakati wa Nuhu Biblia imesema watu walikuwa wakioa na kuolewa, lakini wakati wa Lutu haijasema walikuwa wakioa na kuolewa, kwa sababu wakati wa Lutu hakukuwa na ndoa. Mwanaume na mwanaume kuoana, hiyo sio ndoa, na Biblia ikasema watu watakuwa wakioa na kuoana. Ah, mjanielewa?
Naam.
Hamjanielewa wapenzi? Kwamba wakati wa Nuhu anasema walikuwa wakioa na, lakini wakati wa Lutu haisemi kwamba walikuwa wakioa na kwa sababu tayari ndoa ilikuwa ishaharibiwa.
Kuolewa, kuolewa,
Ndoa ilikuwa ishafanya nini? Kwa hivyo Biblia katika uongozi wa Roho hawangesema kwamba walikuwa wakioa na kuolewa, maanake tayari hapakuwepo na ndoa za kweli.
haribifu.
Mmenielewa?
Naam,
Pointi ya pili, wakati wa Nuhu watu walikuwa wakila na kunywa, na wakati wa Lutu bado imerudiwa emphasis. Emphasis. Wakati Biblia inaporudia rudia kitu ni kuonyesha kwamba kitu hicho ni cha hakika na kinakuja kupita. Mmenielewa?
naam.
Pointi ya pili sasa. Naomba hapa mnishike vizuri. Maanake kuna mambo mazito hapa nataka tuelewe. Wakati wa Lutu imeteja kupanda na kujenga, kununua na kuulizana.
Kuuza,
Kwa kawaida nikisema kukula na kunywa namaanisha vitu ambavyo vinaendanisha. Naweza nikasema moto ba juu.
chini,
Sasa kupanda na kujenga hizo vitu usione vile zinaendeshana. Kununua na kuuza inaeleweka. Kununua na kupanda na kujenga.
kuuza,
Kupanda na kujenga. Wapenzi, tusome Biblia zetu. Kupanda na, singesema kupanda na kuvuna.
kujenga. Naam,
Singesema kujenga na kubomoa.
naam.
Ina maana gani? Ina maana gani wapenzi? Ina maana gani? Elewa, ni watu walikuwa wakipanda na kupanda na kwa njia nyingine ni kwamba tayari ndoa ishaondolewa. Kwa hivyo watu wanapanda mbegu mbaya na wanajenga katika misingi mibaya.
Sijui kama mnanielewa wapenzi. Ndio maana hata curriculum mpya saizi watu wanafunzwa upotovu, masturbation kwa curriculum. Yaani vitu viovu zote ambazo zishakuwepo ni kupanda na ndio maana Yesu anaposema katika kitabu cha Mathayo anasema kila pando, kila asilolipanda liba.
Pando baba yako tang'olewa.
Mmenielewa mpaka hapo?
Naam.
Kwanza tuone kwa hoja ya pili ya mwisho. Niko karibu kumaliza, nitamaliza na hoja mbili. Katika hoja ya mwisho nafurahi zaidi. Tumeona kwamba Nuhu alikuja kabla ya Lutu. Kweli ama uongo?
Kweli.
Kweli ama uongo?
Kweli.
Kwa hivyo tunafaa tuone tabia za Nuhu kwanza, alafu za mwisho tuone tabia za
Lutu.
Nuhu kwanza, alafu mwisho tuone tabia za ametaja kuuza na kununua.
Lutu.
Ametaja hiyo, umesikiza?
Naam.
Mbona? Kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo 13 kila mtu alilazimishwa achukue, kila mtu alilazimishwa achukue, isipokuwa wale ambao kwamba kila mtu asiyekuwa na chapa ya mnyama hakuruhusiwa kununua na isipokuwa kwamba ana.
Chapa. Chapa. Kuuza. Chapa.
Kwa hivyo tabia, tunapoona kwamba tabia za Lutu zimeonekana katika ulimwengu, ni thibitisho la mwisho kwamba hakika mwisho umefika. Sijui kama tunaelewana ama naenda haraka, lakini ni ombi langu kwamba angalau Mungu atuwezeshe tuone mafungu haya kwa undani, tuyachunguze kwa undani. Mbona Biblia inachukua mifano hii na acha nyingine? Ni kwa maana mifano hii ni ya muhimu sana kwamba tukaweza kuielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo hata halikuwa hoja kwa sasa. Hoja iko hapa. Zimebaki dakika ngapi ama ni saa ngapi?
Iko na 4 sasa.
Saa 7 na dakika 4.
Naam.
43 plus 30. Nafaa kumaliza, niko na dakika 10, hizo zinatosha. Asante. Wapenzi, sasa nataka tuangalie kitu kidogo. Elewa, tunaangalia ujumbe wa afya, jinsi unavyohusikana na ukombozi wa mwanadamu. Pointi ambayo tumeona ni kwamba wakati wa Nuhu kulikuwa na kukula na kukula na wakati wa Lutu bado kuna kukula na.
Kunywa. Kunywa.
Asante msomaji, naomba nianzie na kitabu cha Zekaria 9 mstari wa 17.
Naam.
Wapenzi duniani, shika hii point. Duniani mzima, duniani hakuna kitu kizuri kama kukula na kukunywa. Labda mjui hilo, lakini nitawaonyesha. Hakuna kitu, na kama uamini, magari haya yote unayaona hapa, watu wote wenye wako kwa biashara, lengo objective number 1, get food on the table. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Gari ni mzuri, nguo nzuri ni mzuri, lakini objective number 1 ya kila kiumbe, sio binadamu pekee, ni kwanza ahakikishe ana nini?
Ana chakula.
Ana nini?
Chakula.
Hebu sikiza, Zekaria anasema nini? Nipe habari.
Anasema Zakaria 9 mstari wa 17. Maana wema wake jinsi ulivyo mwingi na uzuri wake jinsi ulivyo mwingi, nafaka itawastawisha vijana waume na divai mpya vijana wanawake.
Ndio. Asante kwamba nafaka itawastawisha vijana wanaume na divai mpya vijana wasichana. Sijui kama verse 15.
Bwana majeshi.
Okay, inakuja, lakini hiyo pia ni pointi moja. Kuna mstari inasema angalia ni jambo lipi lililo jema kama kwamba kukula na kukunywa. Nitawapea. Labda imenipotea kidogo, lakini hiyo pia ilikuwa ni nirudi kwayo. Kwa hivyo wapenzi, Mungu mwenyewe aliyeumba ni kwamba kila kiumbe kinachoishi lazima objective number 1 ni kukula. Na by the way, katika elimu tunafunzwa there are three basic needs. Number 1, number 2, number 3. Ha? Lakini unajua kwa Biblia the basic needs ni mbili: kukula na mavazi.
Mavazi.
Mungu awabariki. Mbona si nyumba? Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema hivi, kwa shuleni tunafunzwa three basic needs. Number 1, Number two, number three.
Shelter. Love.
Lakini kwa Mkristo there are only two basic needs. Number one, number two. Niwapea thibitisho ama tunajua Timotheo 6. 6 ngapi? 6 inasema kwamba ikiwa una chakula na mavazi na tuwe na kutosha.
Tosheka na vitu hivyo.
Asante. Wacha tunakuja hapo. Kwa hivyo chakula tunaona at all aspect. At all aspect lazima chakula kiwepo. Na ndio maana sasa wapenzi, ninapokaribia kutamatisha, ikiwa kutakuwa na nafasi nyingine tutaingia ndani zaidi. Lakini wapenzi, Biblia inaposema chakula tunachofaa kukila, chakula tusichofaa kukila, vitu ambavyo tunafaa kutazama, vitu tusivyofaa kutazama, nguo tunazofaa kuvalia, nguo tusizofaa kuvalia, ni kwa sababu hao ni wakuu nane, na wakuu wanaposema lazima tuwatii, la sivyo lazima patakuwepo na matukio yatakayofuata. Kwa mfano, nianzie na upande ulio mzuri. Msomaji, nataka unisomee na King James Version katika kitabu kile, katika kitabu cha Isaya.
Naam. Kuna lile ulikuwa umelitafuta, acha nisome mahali kidogo.
Okay, sawa. Counsels on Diet and Foods, pages 17, paragraph number 4. Hebu sikiza. Okay, kama usome hiyo rudile Mika turudia alafu usome hiyo.
Kuna kama okay. Ile Mhubiri 8:15 inasema hivi:
8:15. Barikiwa, sikiza 8:15 inasema
kisha nikaisifu furaha.
Asante. Barikiwa mtumishi, Mungu akubariki sana.
Amina.
Niliuliza duniani hakuna kitu kizuri kama kukula na kukunywa. Mnakumbuka?
Naam.
Okay, sasa sikiza. Sasa ni Suleimani. Suleimani anahesabiwa katika historia akiwa mmoja wa watu waliokuwa na hekima ya juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ni kweli mpaka leo Suleimani alikuwa anazungumza na wanyama. Suleimani alikuwa anasikiza maua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasayansi hawajafika hapo. Suleimani alikuwa anaelewa ndege wanachokisema. Suleimani alikuwa na hekima ambayo angeenda anasikiza wanyamapori na kuelewa wanachokizungumza. Ndio maana hata anaposema hizi fumbo anazisema baada ya kwamba amejaribu ujinga mwingi na maovu yote na uzuri, na mpaka baadaye anakuja kwa conclusion. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Suleimani anasema kisha nikaisifu furaha
Amen. Kwa sababu mwanadamu hana lolote lililo jema, mwanadamu hana lolote lililo jema, mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka.
ati rudia la mwisho na Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua, sijui kama mnajua misemo mingi ambayo inatumika katika dunia. Kwa mfano, sacrifice is better than obedience is better than obedience is better than two are better than this is better than this, like mother like son like.
One. Daughter. Father.
Nimesema tofauti, lakini nafurahia kwamba mnaelewa ninachokisema. Kwa hivyo misemo yote na hekima mingi ambayo watu wanaitumia sasa hivi ni hekima ambayo iko kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unasikia wanasayansi wanasema ukicheka unaongeza maisha. Ushasikia kitu kama hiyo? Ushasikia kitu kama hicho?
Naam.
Wapenzi, hakuna jambo lililo jema kama kukula, kukunywa na kufanya nini?
Na kucheka.
You should be lively. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuulizane, chakula, kukula na kukunywa kikikosekana, unadhani kucheka kutapatikana?
Hakuna.
Hebu niulize, si hapa kuna street kings, si wako huwa wanafurahi?
Naam.
Huwa wanafurahi?
Hapana.
Ndio. Wapata wakicheza? Ushawapata wakicheza? Ucheza? Ah, okay. Labda hatuwajui. Mshaiona mbwa?
Naam.
Mbwa huwa zinacheza. Unajua mbwa anaposhiba ndio anaanza kucheza cheza. Sijui kama mnajua.
Naam.
Enda urudishe mbwa wako. Utaanza sasa kuona anarukaruka. Wengine wanasema unaruka kama ndama. Ndama unaruka kama anjanyonya.
Hapana.
Kwa hivyo kwanza unakula alafu furaha. Kwa hivyo chakula ni kitu ambacho ni cha msingi.
Furaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana wakati wa Nuhu bado watu walikuwa wakikula na kunywa, wakati wa Lutu watu walikuwa wakikula na, lakini hiyo ilikuwa hoja.
Amina. Good.
Na msomaji tu ulikuwa unisomee Counsels on Diet and Foods pages 17 paragraph number 4.
Page 70.
17 paragraph number 4. Kwa hivyo wapenzi, tunaangalia uhusiano wa afya na ukombozi.
7.
Tukaweka msingi kwamba afya kila wakati ulikuwa ni mtihani wakati wa Adamu, Ukawa ni mtihani wakati wa Danieli, ukawa ni mtihani wakati wa Yesu Kristo. Na kwa hivyo lazima tujue kwa hakika upande wa kula, mtihani wa kula, mtihani wa afya bado utakuwa ni mtihani wakati wa watu wa Mungu katika siku za mwisho duniani. Na ndio maana nataka nionyeshe kwamba katika Edeni, katika umilele, ni kwamba lazima tukaweze kufunzwa afya ili kwamba ikaweze kutuwezesha kuishi katika ulimwengu huu na hata ulimwengu unaokuja. Ndio nataka tena nikaweze kuweka msingi kwamba mtu yeyote, na nilieleweke vizuri, mtu yeyote asiyefuata sheria nane za afya na ni msabato na ni mwana matengenezo na anatoa zaka kanisani na amesikia na amefunzwa, duniani iambie kwa heri. Kwa sababu unapovunja sheria moja ya afya, iwe ni kukula usiku, iwe ni kukula chakula kilicho kibaya, iwe ni kupuuza mazoezi, iwe ni wewe kukataa kupumzika jinsi mwili unavyofaa, basi wewe utakuwa ukivunja sheria zile za Mungu. Wewe na yule asiyeenda sabato, nyinyi ni kitu kimoja. Wewe na mtu ambaye ni mwasherati, wewe ni kitu kimoja. Nataka nikaweze kuweka uzito unaofaa. Maanake Waadventista wengi wa Sabato wakati ujumbe wake unapohubiriwa wanaona tu ni mzigo. Na basi kama unaona ni mzigo, itakuwa kwamba wewe Mwadventista wa Sabato, wewe na mtu wa Jumapili ambaye anasema wao ni wa Sabato, watu wanaohubiri siku pekee, basi wewe utakuwa ni sawa, matamshi ni sawa, kiwango cha kupimwa na Mungu ni sawa, kwa sababu wewe Mungu amekupea ujumbe akakuonyesha pia afya ukaweza kuifuata, lakini ukaikataa. Kwa hivyo wewe wakati Babeli inapojaribu kuangamizwa, na wewe unatoa 50 yako kununua panado pale, wewe unajenga Babeli ambayo Mungu amesema imeanguka. Kwa hivyo Babeli inayoanguka, sababu ianguki ni kwa sababu wewe umeshikilia na mikono yako, na kama basi umeshikilia, Mungu ambaye hawezi kumheshimu binadamu yeyote ataruhusu Babeli inapoanguka ianguke na wewe katika kuzimu kwake. Maanake wakati umefika watu wa Mungu wafunze lililo kweli, wafunze Mungu wa kweli, watu waachane na utatu ambayo ni miungu ya Babeli, watu waachane na madawa ambayo ni uchawi, ambayo ni uchawi wa Babeli, watu waachane na elimu ya Babeli ambayo inasapoti Babeli. Na wakati watu wa Mungu wanapofunza ukweli, watu wanaposikiza ukweli na kuacha mambo ya Babeli, Babeli inaanza kuanguka na Mungu mwenyewe anaonekana. Lakini Mkristo yeyote msabato anayetoa pesa zake kununua dawa ambazo ni uchawi, na anasema bila kuomba msamaha, anatoa pesa kununua dawa ambazo ni uchawi. Mkristo ambaye mbinu ambazo ni za Babeli anazozitenda, mtu huyo hajakubali, na hata kama anasema Babeli imeanguka, kwa hakika kwa matendo yake yeye anasema Babeli, tulia, wewe ni wa msaada. Babeli, wewe ni wa msaada. Kwa hivyo basi, wakati Babeli inapoanguka, maanake lazima itaanguka pia, wewe utaanguka pamoja naye. Hebu sikiliza Counsels on Diet and Foods, page 17, paragraph number 4 inasema it is truly.
Inasema hivi, Mwokozi wetu aliwaonya wanafunzi wake kwamba Counsels on Diet
Hiyo ni kitabu gani? And the Foods, CD.
OCD ndio hiyo.
CD. Nisomea kwa Kiingereza kwa sababu
Inasema our Savior
CD page 17.
CD, yeah.
That's the one. It's okay.
CD 17 paragraph number 4.
Naam. Yes.
Sawa, tuendelee ama anzia paragraph number 3.
Number 3.
Aha.
Acha nirudi pale juu.
It is truly, hiyo ndio nilikuwa natafuta.
Haya. Paragraph 3 inasema,
Oh, samahani sana. Nimeishi kujua iko paragraph 3, lakini kwa application za blue nikaona imewekwa paragraph 4. Samahani sana. Ehe, sawa, nisomee.
inasema hivi.
Kwa hizi za red iko paragraph 3, kwa hizi zingine iko paragraph 4. Najua hapa ndipo kumekuwa na utata. Soma. Ehe, it is truly
It is as truly as it is as truly as sin to violate the law of our being as it is to break the Ten Commandments.
a sin. Umesikia kile ambacho nimesema? Ni hakika ni dhambi kuvunja sheria za afya ama za uhai wetu kama ilivyo dhambi kuvunja sheria za Mungu. Kwa hivyo kuvunja sheria ya afya ni kuvunja sheria za Maliza.
Mungu. Inamaliza ikisema to do either
To do either breaking the Ten Commandments or breaking the laws of to do either
is to break God's law.
is Is to break God's Achia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapenzi, ninachokijaribu kukileta ni kwamba wakati tunaposikia ni ujumbe wa afya, ikiwa nafasi nyingine itapatikana, tuanze kujiuliza, Mkristo wa kweli anafaa kuvalia vipi? Mkristo wa kweli anafaa kula nini? Nini hafai kukiguza? Nini hafai kukila? Kwa hivyo nataka kuandaa akili zetu kwamba kama utasema hii haiwezekani, ni kama umesema amri za Mungu haziwezi zikafanya nini? Umeelewa? Kama utasema hiyo haiwezekani, ni kama kusema pia amri za Mungu
Hawezi kutii.
Na ni serikali gani inasema hivyo? Ni serikali ya Mungu ama ni serikali ya shetani?
Serikali ya shetani.
Kwa hivyo wapenzi, naomba tu kwamba tafadhali jumbe hizi zinapokuja, wacha tuzipokee na tuambie Mungu, hakika Mungu, hili ni la kweli, na hata kama naonekana vigumu kwa macho yangu, nipee nguvu nikazitii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nianzie na sababu moja ya muhimu ambayo namaliza nayo, sababu angalau sababu moja tu, sababu moja tu ambayo ni kwa nini tuchunge sana kinachoingia katika mdomo wetu.
Amen.
Mtumishi, nisomee kitabu cha Isaya 7 mstari wa 14.
Naam.
Nilikuwa nimetangulia kukisema.
King James.
Inapozungumzia kuhusu kuja kwa Yesu Kristo, inapozungumzia wakati wa kuja kwa Yesu Kristo, Biblia haikuacha kitu chochote katika kujichagulia. The Bible does not leave anything to chance. Wakati wowote inapozungumzia kuhusu mtu yeyote wa muhimu katika dunia, it is so clear about maisha yake, but more specific about his or her life. Very clear, very uncompromising truth. Nasema hivi, wakati Biblia inapozungumzia kuhusu mtu mkubwa ama mtu ambaye ako na kazi kubwa katika maisha yake, inazungumzia kuhusu uishi wake, inazungumzia kuhusu maisha yake, lakini hakuna jambo linaloweka hadharani na kwa uwazi zaidi kama kuhusu chakula chake. Kwa sababu gani? Huo ndio mtihani wa kwanza huyo mtu atakaokutana nao. Hamjanielewa? Nasema hivi, Biblia inazungumzia kuhusu watu mashuhuri kadha wa kadha. Na Biblia inapozungumzia kuhusu nabii yoyote, kuhusu mtu yeyote, inazungumzia kuhusu maisha yake. Lakini kwa uwazi kabisa, haizungumzii kwa uwazi kuliko inavyozungumzia kuhusu chakula chake. Kwa mfano, Yesu Kristo anapoambiwa kwamba ama mfalme Ahazi anapoambiwa kwamba ajitakie ishara, kati ya ishara anazopeana ni kwamba bikira atamzaa mtoto. Lakini ishara inayofuata ni kwamba huyu mtoto atakula nini? Unanielewa ninachokisema?
Naam.
Mbona? Kwa sababu huo ndio mtihani wa kwanza huyo mtoto atakumbana nao. Na kama hatakupita mtihani wa kwanza, wa pili na wa tatu hataweza. Mmenielewa?
Naam.
Mmenielewa? Asante somo.
Inasema hivi Isaiah chapter 7 verse 14.
14, yeah, King James Version.
Therefore the Lord himself shall give you a sign.
Therefore, O King Ahaz, the Lord himself shall give you a sign.
Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel.
Behold, a virgin shall conceive and bear a son. Emmanuel.
Butter and his honey shall he eat,
Sikiza hapa sasa. Nimetumia King James Version kwa sababu iko clear zaidi. Butter and honey shall he eat
that he may know to refuse the evil and choose the good.
and Barikiwa sana. Nataka tushike. Butter and honey shall he eat, that he may know to refuse the and to choose So, does eating and drinking affect our decisions?
Evil, good. Yes.
So if we eat wrongly and drink wrongly, is it possible that we shall make the wrong decision?
Yes.
If we eat rightly and drink rightly, is it true to say that we shall make right decisions?
Yes.
Wapenzi, ujumbe wa afya unahusu ukombozi wetu. Sitaki tuendelee zaidi, samahani nimepitisha dakika kama 6 kama sijakosea. Naomba tunyenyekee na tuombe Mungu. Tafadhali Mungu, naomba ujumbe wa afya kwa jinsi yoyote ambao nimeuacha, niko tayari Bwana unifundishe, niko tayari Bwana nitii, kwa sababu nisipoutii, hata nikishika amri zote, kwa hakika mimi ni mdhambi. Nani aliye na ombi kama hilo? Mimi hilo ndilo ombi langu, kwamba Bwana, haikosi mahali ambapo nimekukosea, labda ni kwa mavazi, labda ni kwa kukula, labda ni kwa kupuuza.
Lakini Bwana, naomba ninyenyekeshe nikaweze kukutii. Kila unachokisema nikitii, maana yake pasipo kukutii mbinguni siendi na sitakufurahisha. Kama unaombi kama hilo, wacha tunyenyekee tuombe tunapomaliza. Tunaomba. Bwana Mungu utupendaye, ni furaha gani kugundua siri za kimbingu, kwamba mtihani ambao umekuwa ni mtihani wa siku zote, chakula ni mtihani ulio mkuu unaotangulia mtihani kuhusu kuabudu. Tunapoisubiri kwamba sanamu ya mnyama ambayo imezidi na imeshawekwa, tunaposubiri kwamba alama ya mnyama ikawekwe na watu wote duniani wakafanya uamuzi, basi yafaa kwamba tukatii sheria za afya kwa ulaji wema na kutii sheria zingine zote, ili tukafanya maamuzi yaliyo ya haki na ya kweli. Bwana Mungu, wana wako wamenyenyekea kwamba Mungu tumekukosea, aidha kwa kuvunja sheria za afya tunazozijua ama kwa kuzipuuza, labda bila ufahamu. Ombi letu ni kwamba Kristo, tafadhali tusamehe, na zaidi ya yote tupe neema kwamba unachokisema tukaamini na kukitii, ili tukaweze kuandaliwa kwa ajili ya maisha yetu hapa duniani na hata dunia inayokuja ambayo ni nchi na mbingu mpya. Bariki kila mmoja kwa kujinyima, kwa kujifunza, kwa kujinyenyekesha na kwa utulivu, kwamba sote tukapate kubarikiwa nawe. Ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Mungu apate kutubariki.